Yes, bwana unaambiwa mzazi unatakiwa uweke mazingira mazuri ya vijana wako au kijana wako apate kurisi kitu kilicho bora kabisa. Sasa tuna mjadala leo hapa na mada yetu inaenda namna ambavyo wazazi wanakuwa wanamiliki mali nyingi, wamezitafuta kwa jasho kubwa, wanakuwa wamezaa watoto zao, lakini unakuta mzazi anasema mimi labda sijasoma au nilisoma niliishia padogo, mwanangu nataka asome sana, nataka awe daktari, nataka awe mwalimu, lakini wakati huo labda namiliki ng'ombe wengi ambao pia wananiingizia kipato kwenye maziwa, nyama na vitu vingine, au ninamiliki miradi fulani. Mfano labda tukizungumzia huku sehemu tuliopo Ngara, watu wanafanya shughuli mbalimbali, mfano za matunda za nini, lakini unakuta mwanae hataki afanye shughuli hizo, anamsomesha labda akawe mwalimu, na baadaye hata ikitokea huyu mzazi amefariki, mali unakuta yani haziwezi kuendelea. Unakuta mtoto tayari kashakuwa mwalimu, kaajiriwa huko, yupo kule, na kipato anachoajiriwa ni tofauti ambacho babake anaingiza hela ndefu huku, itakiwa mlisishe. Je, tunazungumza hapa mimi na Uncle G, mimi ni Mwafrika, nilikuwa sijajitambulisha, lakini mada leo bwana ni hot kabisa. Tunaenda kuzungumza hapa na Uncle G. Hili swala lipoje? Lina usahihi gani kwa mzazi kusema mwanangu sitaki awe kama mimi, si ndio? Sitaki afanye kama mimi kwa sababu labda mimi nilipitia hali ngumu, ninafanya shughuli fulani, labda kwa sababu mimi nilitamani niwe fulani, sijawa, ila nimeangukia huku, imenipa utajiri. Sitaki kuwarithisha wanangu utajiri. Tunalizungumziaje hili?
Kwanza ni jambo la kusikitisha Mwafrika, lakini lazima tuliseme kwa sababu tunaiponya jamii. Huu ni ugonjwa ambao naweza nikasema hata Afrika kuonekana ni watu maskini. Hili limechangia kwa kiwango kikubwa kwa sababu mmoja. Mzazi atambue kitu kimoja. Kumsomesha mtoto, cha kwanza kabisa ni kumpatia elimu apate kujielewa.
Maarifa.
Yaani apate uelewa juu ya mambo. Ikiwa na maana kwamba mzazi kama invest katika kilimo, usimtengenezee mazingira mtoto wako kuchukia kilimo. Mtengenezee mazingira mtoto wako kupenda kilimo, atafute maarifa ya kuweza kuboresha hicho. Umeelewa? Kama wewe ni mpeleke mtoto wako akasome apate maarifa ili aweze kusimamia. Yaani umuandae kuwa msimamizi. Umeshanielewa? Sasa tatizo lililopo Afrika ni kwamba, au Tanzania. Nikizungumza Afrika kuna mtu hatanielewa. Basi nizungumze Tanzania kwa sababu mazingira yetu tunayajua wenyewe. Asilimia kubwa tumetoka vijijini. Umeelewa? Na vijijini tuna jamii ya wafugaji na wakulima. Kwa unaweza kukuta baba yangu labda ni mfugaji. Ana ng'ombe 1000, ana ng'ombe 3000, ana ng'ombe 10,000. Mimi nimesomeshwa kwa ng'ombe mfano. Kwetu hakuna ng'ombe, lakini nimetoa mfano. Nimesomeshwa kwa ng'ombe mpaka nina degree, masters, PhD na kadhalika. Baada ya hapo naenda kwenye ajira. Labda ya ualimu, daktari na shughuli nyingine kama hiyo. Nitaenda kulipwa maybe 500,000, milioni kwa mwezi. Lakini mradi wa babangu naingiza milioni 20, milioni 10 mpaka milioni 100. Kwa sababu ya kukosa maarifa, babangu hakusoma, hana maarifa ya kutosha. Badala ya mimi nisome, nipeleke yale maarifa kwenda kuboresha ufugaji wa baba yangu ili ukue zaidi, mradi uwe mkubwa zaidi, kufuga kisasa pia, kuboresha mbegu, kutanua soko.
Kutanua soko.
Kinachotokea ni hata baba yangu akifa, mimi miradi yangu si, yani miradi ya baba yangu sijui, sinaga time na baba yangu.
Haujui soko lake, haujui anafanyaje mpaka amefika hapa.
Yani hadi mifugo ya kijijini. Baba yangu akinipigia simu, mwanangu na ng'ombe 100, na ng'ombe 1000, na ng'ombe 10,000. Najua hilo. Wako wapi? Wanafugwaje? Yani sijui chochote ile mifugo. Kinachotokea ni nini? Babangu akifa, ile miradi wanachukua wengine ambao sio ndugu. Watu back Ambao wapo porini wanajua mifugo, hao ndio wanaofaidi.
Mm.
Kwa kinachotokea ni nini? Tunarithishana kwa ujinga. Kwa hiyo yani kila mtu anatafuta kwa ajili yake.
Mm.
Huyu akipita na ng'ombe wake imeisha hiyo.
Kunakuja kizazi kingine.
Kizazi kingine, huyu mtoto huyu ambaye alikataa miradi ya baba yake, ongeza miradi yake.
Mm. Mm.
Na mwanae, hii miradi ya baba yake itakufa.
Mm. Mm.
Kinachotokea mwanae naye anatafuta vya kwake, vya kwake. Inatokea nini? Ni kwamba mtu anayeanza moja ni tofauti na ambaye alivikuta na kuviendeleza.
Mm.
Sio, umeelewa? Leo hii Mwafrika wewe umekuta nyumba mtu ameiacha kwenye linta, uimalizie tu.
Mm.
Si chapu namaliza nyumba. Je, ukienda kwenye msingi tena.
Pazito.
Kwa sisi tuna vizazi vya kuanza misingi, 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 misingi na kuendelea.
Mm.
Kitu ambacho haya, kwa kama babako ni mkulima, babako ni mfugaji, babako ana bwawa la samaki, babako ana mtaji, ana chochote.
Mm. Ana biashara yoyote ambayo anaifanya.
Ana biashara yoyote, au ni duka, au ana mradi wa magari, ana nini, chochote, au ameanzisha TV, ameanzisha nini, kuwa Bennett na si kwa nia mbaya, kwa nia ya kujifunza yale anayoyafanya, ili kama hayupo unaweza kuendesha vile vitu.
Mm. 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 Mm.
Kwa tumejikuta mtu anaenda kulipwa mshahara wa 200,000, lakini baba yake anatengeneza milioni 20.
Mm. Mm.
Umeelewa?
Na kuna wazazi wengine wanafikia mahala kusema anakuta mwanae kapata labda 200,000, mshahara 200,000, anasema nimekusomesha kwa hela nyingi, hiyo kazi acha.
Ya kazi acha, umeelewa?
Mm.
Na anamwambia hiyo kazi acha, na kazi anamwambia acha, bado anamkaa nyumbani, hampeleki hata kwenye miradi yake.
Subiria kazi nyingine. Mm. Mm.
Unamsubirisha mwanao apate ajira ya hela nyingi unayoitaka wewe.
Mm. Mm.
Kama unalima umpeleke shamba.
Kwani lengo la kusomesha vijana au watoto maana ni nini? Lengo ni wakaajiliwe, lengo wajiajiri, lengo watanue bongo zao, lengo kwa yani tuje Kiafrika, Afrika, Kitanzania, Tanzania, lengo letu lipo wapi?
Ukija Kiafrika au Kitanzania, nilisema mwanzo tuseme Kiafrika, Watanzania watakuwa hawatuelewi.
Mm. Mm. Mm.
Lakini kwa sababu tunatazama na Afrika na dunia nzima, acha tuzungumzie Afrika. Sisi mentality ya wazazi wa Kiafrika, kwa maana namsomesha mtoto wangu aajiriwe.
Mm.
Yaani sio namsomesha mtoto wangu aelimike.
Mm.
Na ndio maana katika mataifa yaliyoendelea, Marekani, kwenda Uchina na sehemu nyingine Mwafrika, unaweza kukuta mtu amevaa suti yake, tai, kiatu kizuri, gari yake nzuri, anaenda shambani.
Mm. Mm.
Umeelewa? Na anatengeneza pesa nyingi kupitia kilimo.
Mm.
Amevaa tai yake nzuri, ana degree yake, ana masters, ana PhD, ana nini.
Mm.
Ana tai yake nzuri kabisa. Anapanda gari lake, anaingia shambani, kuna mifugo, ana ng'ombe, ana mbuzi, ana kondoo, ana nini. Na wao kila kukicha unajua hii wanaitaga si hybrid si nini?
Mm.
Yaani wanabuni kila siku kupitia yale maarifa wanayopewa. Na ndio maana leo hii tumeletewa kuku wa kisasa, tumeletewa ng'ombe wa kisasa, tumeletewa nini, kila kitu kimeletwa.
Mm.
Hatukatai vya asili, lakini kuboresha ile ni kibiashara.
Wanaboresha. Mm. Tuseme wanatumia akili zao vizuri.
Akili zao, umeshanielewa.
Mm.
Lakini leo hii Mwafrika, mtoto wa Kiafrika amemaliza chuo kikuu labda Mlimani au wapi,
Mm.
Sauti, si wapi wapi wapi, SUA.
Mm.
Angalau SUA anajitahidi, wanaingia kwenye kilimo kidogo, SUA anajitahidi.
Mm.
Ukimwambia nenda shamba, Mwafrika unaleta ugomvi.
Mm.
Unaleta ugomvi.
Ana degree kichwani, unampelekaje shamba?
Mimi nimesoma, nina degree yangu kwa gharama kubwa, kwa mkopo wa serikali.
Mm. Mm. Mm.
Walipeleka mimi shamba, shamba.
Mm.
Ugomvi. Kwa hiyo tuelimike. Angalia Waarabu.
Mm.
Mwarabu unaweza kukuta hana elimu kubwa sana, ana elimu tu ile ya kutafuta maarifa.
Mm.
Lakini wana miradi mikubwa, wanaendesha miradi mikubwa na wanapokezana.
Na wanapokezana.
Unakuta generation to generation.
Mfano mzuri, mfano tuangalie familia, labda tuitolee mfano familia ya Bakhresa au familia ya Dewji ambayo tunaona kabla ya Mo Dewji kushika alikuwepo Azim Dewji huko nyuma na wengine, na maana wanapokezana, lakini kampuni ni moja.
Model, yes. Na tungekuwa na mfumo huo sasa. Na iko hivi.
Mm.
Tatizo mimi nikianzisha kampuni,
Mm.
Namuandaa mwanangu akaanzishe kampuni yake nyingine. Kufungua kampuni yake sio tatizo. Lakini kabla hajafungua kampuni yake ameendeshaje hii miradi mingine? Kwa hiyo akianzisha mradi, yani unakuwa uko tofauti kabisa na wababa. Kila mtu na vitu vyake yani. Kila mtu na harakati zake. Lakini Waarabu ni wametengeneza kampuni ni ya familia, lakini kila mtu ana share yake kwamba huyu mtoto, huyu mjukuu atakuwa na hiki, huyu ataendesha hiki, huyu ataendesha hiki. Lakini wanakuwa na kiongozi mmoja na wanakuwa na maono ya familia.
Mmoja.
Na ndio maana hata mtu akifa, kampuni huoni kifa.
Haifi.
Lakini angalia kwetu ni kampuni chache ambazo zinabaki zina survive zikiwa ziko chini ya familia. Yaani ukiona kampuni imekufa, either ukiona imesurvive, either imeuzwa au imechukuliwa na mtu baki ambaye labda alikuwa ni mshikaji wa yule jamaa ambaye alikuwa ameanzisha hiyo kampuni. Kwa hiyo tukiwa na mfumo kama huo wa kurithishana na kuwaandaa watoto wetu kwamba tunapeleka kusoma, lakini wakimaliza waje kusimamia, inaweza ikatusaidia.
Wawe wasimamizi.
Hata hapa Kabanga kuna watoto wengi sana wanaishi Dar es Salaam, wanaishi Mwanza au wapi. Ukiangalia kipato chao wanachokiingiza ni kidogo kuliko wangekuja kusimamia na kuboresha miradi walioanzisha wazazi wao, kwa sababu wazazi wao hawakuwa na elimu kubwa na wanaanzisha miradi mikubwa. Je, hawa wangeleta yale maarifa kwa ajili, kwa sababu hawa basi tuseme wangekuwa na ajira zao na bado wanakuja kuendeleza miradi ya wazazi wao. Hawana muda. We baba, endeleza mambo yako na sisi mambo yetu. Kwa tunajikuta kwamba kila generation inaacha vitu vyake, vitu vyake, vitu vyake. Kwa hatuwezi ku grow up kwa namna hiyo.
Okay, mimi nikushukuru sana. Naamini tumemaliza kipindi na mtazamaji, kuna kitu umekipata hapo.
Yes.
Unajua unapokuwa kama familia unatakiwa ujifunze vitu vingi sana. Wewe mzazi ambaye ni kichwa cha familia, kiongozi, uwe mfano kwa vijana wako, kwa watu zako. Kama ni mama uwe mfano kwa watoto zako, kama ni baba uwe mfano kwa watoto zako na familia yako kiujumla. Kwa sababu gani? Mimi kuna kauli napenda kuitumia kwamba unapokuwa na kitu chako mwenyewe ni bora zaidi kukiendeleza na kurithisha. Kwa sababu gani? Hata ikitokea umefariki, haupo duniani na kitu ni cha kwako, familia yako ulishaijenga kusimama na kile kitu, familia yako haitoanza nyuma, yaani haitorudi nyuma, haitofeli. Ndio maana kuna familia madhara ya kutokutegemea hivi vitu, unakuta amefariki labda baba, unakuta mali ndo zimepululuka, zilikuwa tajiri, baadaye unaambia hawa jamani, zamani walikuwa tajiri kweli, ila alivyofariki tu fulani, basi leo hii ndo hawa wamekuwa kawaida. Hii ni kwa sababu hakuna misingi mizuri, mikakati mizuri ya kifamilia ya kuhakikisha wana survive. Haijalishi akifa mtu, sio kwamba amekufa na mali, hapana. Bwana, mimi naamini kuna kitu umekipata. Ankujika zungumza mengi sana, au sio? Mengi ambayo unajua utakuwa umeyaweka kichwani na una akili, kwa sababu sisi hatuongee kwa ubaya, tunaongea kuhakikisha jamii inapata kitu kutoka kwetu, lakini inajifunza. Na usijiulize kwamba wanazungumza umetoka familia gani. Familia zetu za Kiafrika nyingi ziko hivyo. Sisi sasa tukubali kuwa nyuma, sisi tunatamani tuwe mfano na wengi kabisa, kuhakikisha mimi nikijenga kitu fulani mwingine anakifuatisha. Kuwa na kazi yako sio tatizo. Mimi Mwafrika leo nipo Simamia TV, lakini bado nitakuwa na miradi yangu mingine ambayo naweza nikalisisha vijana wangu wakaenda navyo. Kwa hiyo haijalishi wewe leo mwalimu, sio unataka mwanao awe mwalimu tena. Yaani bado na wewe unasubiria ukinge mwanao tena.
Analazimisha. Unalazimisha ndoto.
Hapa hatuendi. Wewe mwalimu, tengeneza mazingira mwanao na ajira. Hii swala la kulialia ajira sina, sijaajiriwa, yataisha haya mambo. Nchi kama nchi tutaendelea na kipato kinaongezeka. Asante sana, endelea kutufuatilia Uncle G Mwafrika. Hii ni Simamia TV.